Cha kutumaini sina. Haleluya. Chuma sina ila damu yake, damu yake Bwana. Sina wema, sina wema wa kutosha, dhambi zangu Baba, asante. Kwa wema wako. Arabashakata ya mama. Ndio, ndio, ndio. Liadhimishe tu jina la Yesu. Mwambie asante. Usichoke kuliadhimisha jina lake. Mwambie tu asante. Mwambie tu asante. Mwambie tu asante. Hata kwa fedha hiyo uliyoipokea, hata kwa kazi hiyo, mwambie asante. Ndio. Oh. Asante, asante, asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante, asante. Ribo seketea. Hebu liabudu jina lake. Ndio, ndio, ndio. Kwa matendo yako, watoto ulionipa. Baba, asante Baba. Asante, asante. Asante Baba. Asante Baba. Asante, asante. Rebo shakata mando. Liadhimishe jina la Yesu. Liadhimishe jina la Yesu. Liadhimishe jina la Yesu. Liadhimishe jina la Yesu. Shaka pa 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 pa. Asante, mnaendelea kuja mkiwa na kububujika.
Mlete ibadani, akutane na ibada ya moto. Basi nikawa nimemleta. Nilipomleta akamwombea, akaniambia kwamba, nakumbuka ilikuwa ibada ya nani, ibada ya Kairos. Akaniambia kwamba japokuwa hela haipo ya kumpeleka kwenye matibabu, lakini Mungu yupo, Mungu atatenda. Na kweli Mungu alitenda, hela ikapatikana, mtoto akapata matibabu, na mpaka sasa Yupo mzima. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Anza sasa upya kama ulivyonielezea jana.
Huduma hii ilikuwa makanisani kwa mwaka 2021. Kuna dada yangu anaitwa Mama Diana akawa anaumwa, ndio nikawa nimemchukua tukaelekea huko makanisani, ndio mara ya kwanza kwenda huko. Na mimi pia nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na kitu hapa kiunoni, yaani cheusi kama vile mkanda. Baada ya kwenda pale, hiyo siku nakumbuka ilikuwa Ijumaa, tukafika tukakuta maombi yapo. Baada ya maombi tukarudi nyumbani, akatupa maelekezo, akasema na kesho mrudi. Baada ya kurudi kaniambia ununue mafuta. Nikawa nimenunua hayo mafuta nikayapeleka. Nilipoyapeleka akaniambia yaache, utayachukua kesho. Kesho yake ilikuwa Jumapili, nakumbuka ilikuwa siku ya Pasaka. Tukawa tumeenda, akayaombea hayo mafuta. Alipoyaombea akaniambia utaenda kutumia siku 3. Baada ya siku 3 hayo mateso yaliyokutesa yatakuwa yamekwisha. Na kweli nilipotumia hayo mafuta siku 3, kwa kweli magonjwa yaliyokuwa yananitesa nikawa nimefunguliwa, mpaka sasa mimi ni mzima.
Hilo kitu cheusi kilikuwa kwenye kiuno chako lilitokea wapi?
Sikujua lilitokea wapi, maana nilikuwa nasikia kama vile kichomi.
Na kwa mganga ulienda?
Ndio nilienda. Lakini Hapana.
waliweza? Mbona hujatuambia kama ulienda na huko?
Hawakuweza baba. Lakini Mungu ni mkuu. Mungu aliweza.
Hilo jeusi, hilo ni kitu kama mkanda, lilikuwa linaonekana kabisa.
Lilikuwa linaonekana kabisa.
Sasa hivi lipo ama halipo?
Halipo.
Lilifutika.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Baada ya hapo huduma ikawa imehamia hapa. Ilipohamia hapa ndio mtoto akaugua sana. Alipougua ndio nikawa nimekuja tena. Nilipokuja kulikuwa na mkutano hapo nje. Akawa amemuombea. Alipomwombea aposto akasema huyu mtoto natakiwa umlete Jumapili.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Ilikuwa ni ibada ya nje tumeweka hapo.
Ndio. Nilipomleta hapa kaniambia Jumapili umlete akutane na moto. Nikawa nimemleta, ilikuwa ibada ya Kairos. Nakumbuka.
Kabla hujamleta huyo mtoto alikuwa ameteseka kwa muda gani na hiyo hali?
Hiyo hali ilikuwa na miezi 3.
Ilikuwa na miezi 3.
Ndio.
Umeenda hospitalini?
Ndio.
Na kwa waganga pia ulirudi?
Ndio, nilienda baba.
Hey.
Lakini haikuwezekana.
Haikuwezekana. Ulipoenda kule walisema nini sasa?
Nilienda Lukungu wakasema wanikatie rufaa.
Kwenda wapi?
Kwenda Nyashimo. Walivyoniambia hivyo niende Nyashimo, nikawakubalia, lakini moyo wangu ukagoma. Nikarudi nyumbani ndio nikawa nahudhuria kumleta kwenye maombi.
Okay, baada ya kumleta nini kilitokea?
Baada ya kumleta hapo ukamuombea, kilichotokea baba, hela ya kumtibu ilipatikana kwa gharama ndogo, akatibiwa na mpaka sasa ni mzima.
Wakati umemleta nini nilitamka?
Wakati namleta ulinitamkia kwamba hela itapatikana ya kwenda kwenye matibabu, Kufanyiwa operation.
kufanyiwa nini? Huyu mtoto alikuwa amevimba kwenye nyuma ya goti, mnapahitaji nyuma ya nini? Ni wapi? Yuko wapi? Ni wapi nione? Nyuma ya goti. Unaona hapa? Alikuwa amevimba. Sasa alipoletwa sisi kwa jicho la kinabii hatukuona uvimbe, tuliona uchawi. Ila kwa sababu mimi siwezi kupasua kwa mkono, ilibidi nimwombee hapo, nimwambie nenda kapasue ili vitolewe vilivyoko. Ulipoenda nini kilitokea ulipofika hospitalini kule kwa ajili ya operation?
Nilipofika kwa dokta, alipoanza kumfanyia operation, alitoa jitu kubwa, yani limebeba maji mazito mazito kama usaha, lakini kwa ndani kuna vitu vidogo vidogo kama molamu. Sasa yule dokta akawa anavipasua, vinatoa unga unga mweusi vingi sana kwenye mguu. Ndio akawa amevitoa hivyo vitu akamshona. Alipomaliza kumshona Kaenda nyumbani. Baada ya hapo, Apostle alikuwa ameniambia wakimtibu uhudhurie kwenye maombi umlete.
Wakishamfanyia operation, matibabu yalikuwa yanafanyika huko.
Wakishamfanyia operation Yaani uhudhurie kumleta kwenye maombi, usitumie dawa yoyote ile. Basi nilipomaliza nikapewa siku 8 ya 9, nikamrudisha, wakamtolea uzi. Alipomtolea uzi nikatoka kwa dokta nikapitiliza kanisani. Ilikuwa Jumapili. Akaja akamuombea, alitamka neno kwamba hii operation ikauke kuanzia leo. Na kweli baada ya siku 2 hiyo operation ikawa imekauka. Na mpaka sasa.
Shangilie Bwana Yesu. Tokea wapi?
Natokea makanisani.
Ndio, nini Mungu amefanya?
Mungu amenitendea kwa binti yangu aliyoko sekondari huko. Alipofika shuleni akanipigia simu, mama, madaftari yangu yote yameibiwa ya nani? Ya notice nilizoandika. Nikamuuliza hivi, uliyaweka wapi? Niliyafungia kwenye loka. Nikamwambia si apostle alikunani alikubarikia mafuta na maji. Endelea kuwa unaomba unajiungamanisha pia na hiyo picha ya nani niliyokununulia ya stika. Akasema sawa.
Sema stika.
Stika.
Sija kasema picha, apostle anauza picha yake.
Ya stika nimesema.
Sisi hatuuzi picha wala stika, tunatoa tu sadaka kuchangia.
Basi akakubali na mimi nikaendelea kuomba. Siku ya Jumapili kama wiki 3 zimepita, nikaanza kuomba, nikazidiwa sana. Daudi akanifuata pale nyuma, nikamzuilia asinilete mbele.
Kwa nini?
Nilikuwa namuombea huyo binti.
Oh.
Nikasema Bwana, kuanzia leo nikitoka hapa nipigiwe simu madaftari yamepatikana. Nikaomba, nikaweka na nia, kweli akapatikana ya madaftari. Nilipofika tu nyumbani akanipigia simu, mama, madaftari nimeyapata kwa msichana ambaye hatusomi naye hata darasa moja, hatulali hata bweni moja. Nimeshangaa mama, na nilikuwa nimefungia kwenye loka. Nikasema Mungu ametenda, nami nitaenda nikatoa ushuhuda kwa nani, kwa kanisa la Sekoyani, nikamshukuru pamoja na Apostle Moses.
Pigia Yesu makofi. Ametenda. Ametenda. Huyu Yesu. Amen. Tuendelee hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaweza ukajaza sauti.
Kwa majina naitwa Tabitha Amosi, natokea Lamadi makanisani.
Unatokea wapi? Nini Mungu amefanya kwako?
Mungu alichokutenda kwangu,
Ndio.
ule mji niliohamia, nilipopanga. Nilipofika pale kulikuwa na njiwa wengi sana wanakuja katika ile nyumba pale juu ya paa yangu.
Wanaofuga njiwa sasa.
Juu ya paa yangu.
Ndio.
Sasa nikaenda hivyo nikafikiri kwamba labda ni njiwa tu wanakuja kwa ajili, yani sijui kwa ajili ya nini sasa, sababu nyumba ziko pale nyingi, lakini walikuwa wanatua kwenye nyumba ambayo naishi mimi. Basi sasa imeenda hivyo, baadaye nikasema hapana, hawa njiwa sio wa kawaida. Kama ni wa kawaida kweli basi nitawaona. Siku moja nikaingia kwenye maombi, nikaomba kwa ajili ya hao njiwa. Nilipoomba nikamaliza, nikachukua maji nikamwaga. Nilivyomwaga, Mungu alivyo wa ajabu, toka siku hiyo sijawahi kuona njiwa juu ya paa yangu.
Kwani wakati unakuja ulikuwa unaona nini ukitua kwenye nyumba yako?
Nilikuwa sioni kitu, nilikuwa naona tu hao njiwa.
Sasa ulipataje kusema kwamba hawa si njiwa wa kawaida?
Walinichanganya sababu pale kuna nyumba nyingi, lakini mbona hawaendi kupanda kwenye nyumba kwenye bati nyingine, wanapanda tu ninapoishi mimi.
Ulichanganyikiwa? Mzee Yesu ana kazi. Mpaka na njiwa wanashughulikiwa. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kama umevaa sura ya njiwa tunakushughulikia. Yaani sisi tumeumbwa kwa vita tu. Yaani ni vita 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 vita. Uje kama nyoka tunakutwanga. Swala ni kwamba tumeumbiwa vita. Haleluya. Kuna jambo lingine?
Ndio. Mwezi wa 11 binti yangu alikuja hapa. Kwanza alisema mama, nasumbuliwa na jino na kichwa kila siku, yani siwezi kulala bila dawa. Nikamwambia basi jitahidi uje huku kabla hujaenda shule. Akasema baba ananikataza nisije. Nikamwambia wewe hapo ulipo tumia akili yako ili uweze kufika hapa. Hapa nina madhabahu ambayo naiabudu, madhabahu yenye nguvu, yenye moto. Ina maana utakapofika hapa kila kitu kitakuwa wazi. Kweli yule binti alifanya Alifanya juu chini, akafanya juhudi, akawa amekuja mpaka hapa. Alipofika hapa nikamleta hapa, akaja akaombewa. Baada ya hapo alivyoondoka, nikamchukulia na chumvi ikaja ikaombewa. Toka hapo kwanza alipofika hapa, kabla hajafika madhabahuni hapa, siku hiyo alilala bila dawa, hakumeza. Alisema mama nimeze dawa, nikamwambia acha hiyo dawa, umeshafika kwenye uponyaji utapona tu. Akalala. Kuliko kucha tukaja hapa, akaja akaombewa. Nikamwambia chukua na sadaka ujiungamanishe kwenye madhabahu. Akawa amejiungamanisha, akamaliza akaenda. Alipofika kule alipigia simu baada ya wiki moja, akaniambia mama, toka nilivyotoka hapo sijawahi kuumwa jino, sijawahi kuumwa hata kichwa. Ninalala bila dawa, kwanza ninashangaa sana. Siku nyingine tena hapo nyumbani kwangu akaja na chura. Chura yule alikuwa mkubwa sana. Baada ya kuja mle ndani akaingia. Alipoingia baadaye nikawa nimemwona, nikasema na hicho ni nini? Mtoto wangu akaniambiaje, mama nilichura. Nikatoka, nikamtazama yule chura kwenye korido pale, baadaye nikasema hapana, sio chura huyu, ngoja nije. Nikaenda nikachukua maji. Yale maji nikasema kwamba haya maji ni maji ya upako, ni maji ambayo yametajwa jina la Yesu katika madhabahu ya Sekowani. Sasa kama kweli ni chura utaendelea kukaa humu, ila kama sio chura utaondoka, utarudi ulikotoka. Nikamwaga. Nilivyomwaga, cha ajabu yule chura alitoka kutoka mle ndani anaruka moja kwa moja mpaka akaenda akapita kabisa mpaka njiani akaenda, sijui hata alitokomea wapi. Ushuhuda wangu na
Pigia Yesu makofi.
Mimi naitwa Karina Musa, namshukuru Mungu na madhabahu hii. Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa mwaka 2004 mpaka leo mwaka 2024. Yaani nimekuwa nimeuguliwa na mgonjwa, nilikuwa nimeparalyze pande huu. Nashukuru Mungu nilipokuja madhabahu hii, Mungu ameniponya mpaka leo nimepona, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kuniponya. Yaani miaka yote nimehangaika na magonjwa, naenda hospitali, naenda.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua, asma na mkono mpande huu nikaa anza 2000, yani anza 99.
Unavyo vipimo vilivyoonyesha umeparalyze.
Nilikuwa mpaka nimelazwa Bunda miezi miwili, nimelazwa DDH. Yaani upande huu kwa anze mimba ya Baraka mpaka huu siwa silali naye. Wakati nimekuja madhabahu hii nimeanza kuniombea, nikafanya kunifanyia maombi mpaka leo nimepona unalalia. Namshukuru Mungu aniponya mpaka leo nimepona, namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Neema Lucas Mathayo. Natokea Mwalukonge.
Ndio, nini Mungu amefanya?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo
Kwa muda gani?
ndani ya mwaka mmoja. Ilikuwa linavimba, yani kama kuna kitu ndani yake kizito. Sawa sana umefanya hivi ai, kasikia kitu kinalia. 2025 mwezi wa 4 nikaja hapa. Apostle akasema hivi, kuna mtu wa kike tumbo lake anasikia kama vile, yani anajihisi kama vile ana uvimbe, ila sio uvimbe. Akaniombea wao mwezi wa 4 nikaondoka nikaenda kijijini. Nimerudi mwezi wa 9, sikuendelea kuja mahali hapa hadi nimerudi hapa mwezi wa kwanza, wiki ya kwanza 2026, wiki ya kwanza nikaandika maombi yangu ambayo alisema Baba, nikaleta. Namshukuru Mungu wa mahali hapa, nimepona tumbo, sisikii tena. Jumapili ya wiki iliyopita, siku ya Jumapili ile na usiku napanda kitandani kulala, nilikuwa nimelalia huu ubavu, ile bado sijaweka vizuri, nikasikia kama kuna kitu nahisi kama vile kinanichoma. Nikatoa ile shuka, nikakutana na msumari katikati ya kitanda. Namshukuru sana Mungu ama ndio sijui baba.
Huo msumari nani aliweka? Kwa hiyo tumbo limepona.
Ndio
Hali ya kuvimba tena imetoweka.
imetoweka.
Oh, binti anaambia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukajaza sauti kidogo? Unaweza ukaongeza sauti? Unaitwa nani?
Naitwa Ruama Sambi.
Ndio.
Natokea makanisani.
Ah?
Ilikuwa mwaka jana, 2025 nilifika mahali hapa, namshukuru Mungu.
Ndio.
Nyumbani kwangu nilikuwa nasumbuliwa na paka usiku wa manane.
Mapaka yalikuwa yanafanyaje?
Mapaka. Kila ikifika usiku wa manane nimelala nashtuka. Yanakuja kulia dirishani. Yanalia, baadaye yanaondoka.
Yanalia, yanaondoka.
Nilikuwa nikifanya kazi za watu nafukuzwa. Uchumi nilikuwa sifuri. Chochote nikifanya hamna kifanikiwa. Nilipofika mahali hapa ilikuwa Jumapili, wakatangaza stika. Hizo stika zilikuwa zimeandikwa mwaka wa kupiganiwa na Bwana.
Oh.
Amen.
Ehe.
Nikanunua stika, nikaenda kubandika.
Sema ukachukua.
Nikachukua stika.
Hapa tuuzi.
Amina.
Unachokitoa ni sadaka. Sasa sadaka huwaga haibadilishani na amen. Sio biashara.
Amen.
Maana ukisema ni biashara, natakiwa nifungue leseni ya biashara hapa. Mtakatifu. Sasa sina biashara hapa.
Amen. Nikaenda nayo nyumbani, nikafuata maelekezo ya mtumishi alivyotangaza kuhusu hizo stika.
Ndio. Ndio.
Nikazibandika dirishani na mlangoni. Toka nilipozibandika mtumishi, ile hali ilikata kabisa. Mapaka yakawa yamekoma kabisa, hayakuja tena.
Pigia Yesu makofi. Yalipokuwa yanakuja ulikuwa unapata shida gani ya kilia hapo mlangoni na dirishani,
Nikiamka asubuhi siwezi hata kwenda kufanya kazi za watu. Enzi nilikuwa nafanya kazi za watu.
na unaambuliwa kufukuzwa?
Ninaambulia kufukuzwa.
Lakini baada tu ya kuwa umejiungamanisha na neema na kununua na kuchukua hiyo stika ya kinabii kuibandika, kesi imeisha.
Baada ya kuwa nimejiungamanisha na kuchukua stika hiyo na madhabahu hiyo, kesi iliisha, uchumi iliisha, nikapata biashara yangu mwenyewe, nikaachana kazi za watu.
Pigia Yesu makofi. Makanisani.
Kabla ya kufika hapa nilikuwa naumwa hapa kwenye mbavu.
Ulikuwa unaumwa kwenye mbavu,
Nilipofika hapa kwenye maombi nikasikia hiyo hali imekata.
hiyo hali ime.
Mpaka sasa hivi sisikii maumivu tena.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Mwambie jirani yako, wewe bado unajisikia hiyo hali? Haleluya. Sema lazima kila amen.
Kwa majina naitwa Esther Peter.
Na
Natokea hapa hapa Lamadi.
karibu wako.
Ilikuwa mwezi wa kwanza hapa nilitoka likizo nikakutana na maombi kama yana siku 3.
Ndio.
Nikakutana na mama nani, natoka shule naenda nyumbani. Akasema Esther, kuna maombi, haijalishi umechelewa siku 3. Nikarudi nikaendelea na maombi hivyo mpaka yakawa yameisha. Yameisha tu hivi tukaambiwa kuna msiba wa bibi yetu Shinyanga ambaye anamzaa mama. Wakati huo baba yetu mzazi anaumwa, ndo akapata na, alikuwa Bugando, akapata rufaa ya kwenda Moi. Hivyo nikaondoka nikaenda Shinyanga. Wakati tumefika tukawa na mama mdogo, tukawa na dada zangu na wadogo zangu na kaka zangu. Tukafika tukaambizana hivi, kuna mmoja wa mjomba akasema niwape niwatambulishe miji za kwenda kula. Sawa, tukasikiliza, tukaelewa, tukaenda. Kabla kumzika bibi, tukaenda sehemu moja, maji wako nayo ya kunywa. Wakasema pale chakula tunakula ndio pale, ndio pale. Sawa, tukaenda kuoga kwa ndugu mwingine. Wengine wameoga sasa, wanaenda ndugu zangu wengine. Akaniambia, yani wale ndugu wengine wa kwa mama hatujuani, na wengine yeye hata hajui ni ndugu, yani ndugu, lakini wamekuwa hivi hatujawaona. Akaja mama na baba mwingine wakaniambia, wewe ndio ulikuwa unaitwa Hadasa kipindi mnatoka Uganda? Nikamwambia ndio.
Nimekuona unakula, unapenda chakula cha asili, unakula mrenda. Nikamwambia ndio. Akasema tumewaandalia kule nyumbani kuna chakula hicho, unakula nyama? Nikamwambia hapana, lakini nakula nyama imebanikwa kwa sababu niliambiwa na daktari nisile nyama mbichi. Akasema sawa. Sasa sijui ni nini kilinifumba, nini kiliingia, tumekubaliana hamna kufanya hivyo, but tumeonyeshwa pale pakula. Mimi kwa kweli nilitoka hapa njaa tulizokuwa tukishinda, sijui njaa kwenye maombi, ni mimi nikaa tu nina njaa kali mno. Nimeambiwa nyama imebanikwa na mlenda. Tukaenda, mimi kwa kweli nikajikata, nikawaacha wenzangu, naona wahangaiki hawakuaga na njaa. Tukaenda kwa ni mimi nikaondoka mwenyewe nikaenda kwa yule jamaa. Sasa nimefika wakati huo nimekaa nasikia usingizi, nasikia usingizi, wanaandaa andaa, nasikia kama kusinzia. Kwenye kusinzia nikaa kama nikaona aposto, nikaona kama picha ya aposto na nguo zake hizi hapa nyeupe. Ananiambia wewe Esther, usile hiyo chakula. Anapaza sauti kwa nguvu. Na nikashtuka nikasema, nini tena huku aposto katoka wapi? Basi nikasema labda ni vile na rewind pale, labda yuko huko madhabahuni, I don't know, sijui. Nikarudia tena kusinzia, wanaandaandaa, nikasinzia tena, nikasikia kabisa mtu anasema usile chakula hiyo chakula kuna kitu. Nikanyamaza, nikasema hapana, nakula hizi tu ni mambo tu mengine. Chakula kikaja. Sasa wenzangu wakaanza kunipigia simu, umeenda wapi? Tumeelewana vipi? Yule anko akaanza kututafuta. Mimi nikasema hapana, nina njaa, nile tu. Wakaleta, walivyoleta wakaweka maji, wakaweka na ugali, wanaleta mboga nyingine. Mtoto hivi mvulana mkubwa akaja ananiambia, Dasa, wao wanajua jina hiyo, usile, nimeona mama kama anaweka jitu kwa mboga na ugali. Njaa sasa, nikasema mimi Mungu, sasa njaa hii moyo unataka tu kula. Basi bwana, nikaweka hivi ugali ukadondoka, nikaweka tu hivi nile tu nyama hivi ile imebaki, nikule nikule, wanikute nimekula, ndugu zangu wananifuata kule wanakimbia. Nikaacha, yani nilivyosikia tu sauti dada yangu yupo anaitwa Mapita Ruben anamjua, akaniambia wewe Esther, wewe ni mkali mkali. Esther vipi, tumekwaje? Nikafanya hivi, nikafanya hivi. Sasa yule mama akaja analia, sasa amenipa chakula analia, anagaragara. Ada nisamee, yani anko sijui nani, simjui jina, amesema siku kipindi kile alisema hakuna kitu kilifanyika. Sasa watu wakakusanya pale, wakaja na wale walikuwa msibani kule bibi wakaja wakasema hiki kitu hakikuwa sawa. Msiba ukageuka kuwa wangu. Lakini kule kwenye pale tunaenda nilichukua maji kwenye kanadasani kadogo na chumvi zile tunabarikiwanga na baba na maji. Nilikuwa kila pale nafika na wenzangu ananiomba maji ya kubarikiwa, naweka na chumvi nimefunga kabegi kangu kashuka na jaketi nafunga. Nikitaka kunywa naweka, nikitaka kufanyaje yale maji ambayo anatubarikia hapa. Jamani, sasa ndio hivyo. Watu wakajaa sasa kutoka yote msiba hapa ukaja kwangu sasa. Kila mtu ananiuliza, nikaogopa nikaenda kujifungia ndani. Yule mama akakamatwa aisee, wakaja na ndugu zake. Sema ulikuwa umeweka ni yule kaka akasema mama alichukua hiki na hiki akaweka, akasema tunampa mtoto wa mzee Peter. Ajagi misiba ya huko, alikataza watoto wake wasikanyage huku. Kwa hiyo leo tunamkomesha. Yupi? Yule Adasa au Monica? Yule wanasema yuko Usukumani. Wakaweka, wakamwaga pale nyama, wakasema wale wazee wa mila sijui nilivyokuwa nikisikia kwamba tuone kesho. Kesho pakakucha zile nyama ziko kama mchanga, mchwa zile. Ziko hivyo. Kwa hiyo
Hivyo hivyo.
Wow.
Hiyo akaja dokta mmoja anatoka panaitwa Kambarage, kuna sijui ni Kambarage pale hospitali moja. Akaambiwa wakati huo baba bado tunaambiwa anapumulia mirija, bado yupo Moi, hajapata nafuu. Mimi ndio hivyo, akasema wasimwambie, ndio hivyo tukatoka msiba wakasema kuna surungu surungu kule, wampige yule mama.
Ah, sio surungu surungu, ni sungu sungu. Sawa mwanangu, tuendelee.
Nikasema, nikamwambia yule nani yule wa kijiji, nikampigia magoti, baba usimpige, muache, kwa vile nimepona sijala sumu yake, muache.
Wow.
Akasema hapana, lakini walimuonja baba. Lakini tu nikaenda wa baba wanapiga, nikasema mnipige tu, muacheni tu, mimi sijakufa. Ndo nikaja tena ndugu zangu wanasema husikiaje? Uona tukwepo naenda huko, ungekufa tungemwambiaje, tungeambiaje wazazi? Mama hakuwepo, yuko kwa baba na ndugu zangu wengine. Ndio hivyo nilinusurika kula hiyo.
Pigia Yesu makofi. Lube. Unajua? Oh, manukato. Oh, manukato. Umeweka. Imba manukato. Chovya tu kwa neema ya Bwana, nira yako inavunjika. Oh, manukato. Endelea kuomba unapopaka. Nira ivunjike, kila uchawi, kila hatua zako zilizoshikwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, manukato, manukato. Umeweka. Imba manukato. Imba manukato. Manukato. Oh, manukato. Manukato. Umeweka. Oh, manukato. Umeweka manukato. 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 Yo, yo. Oh, manukato. Umeweka manukato. Mato. Endelea kuomba, endelea kuomba. Manukato. Haya, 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 haya. Umeweka Bwana upako ndani manukato.
Juu, nyanyua mikono yako juu. Ninaamuru kwa mamlaka niliyopewa, kila mahali walipokuwa wamekutesa, kila mahali walipokuwa wamekufunga, chochote kilichokuwa kimetamkwa juu yako, ninakuja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mihuri yao ifutwe, chapa zao zifutwe, upokee vazi jipya katika jina la Yesu aliye hai. Upokee pete ya agano la wokovu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pete ni agano la wokovu ambalo Yesu ametupa, agano lake akalikumbuke juu yako. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, cha adui kianguke na cha Bwana kiinuke ndani yako. Nasema cha adui kianguke, cha Bwana kiinuke juu yako. Cha adui kianguke, cha Bwana kiinuke ndani yako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila walichokuwa wamekuwekea, kila walichokuwa wamekufunga, minyororo na kamba na kuzimu, mauti iliyokuwa imekuzunguka, na iamuru kwa jina la Yesu ivunjike kwa jina la Yesu. I say let it be broken tonight in the mighty name of Jesus. Tonight, every chain, every yoke, let it be broken in the mighty name of Jesus. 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 Sema naamuru kwa jina la Yesu. Kila viatu vya kipepo, hatua za kipepo, mwendo wa kipepo walionivesha kwenye miguu yangu, kwenye hatima yangu, ninavivua, navaa viatu vipya, navaa mwendo mpya, kama Bwana alivyomwambia Musa, vua viatu. Baba, ninaamini ibada ya leo ninavua kiatu cha kale, navaa kiatu kipya, navaa mwendo mpya, navaa mwanzo mpya katika jina la Yesu. Hatua zangu zaimarishwa na Bwana, mwendo wangu waongozwe na Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kifungo cha hatua ya kiuchumi, hatua ya kibiashara, hatua ya mafanikio, iwe kiroho na kimwili, ninaamuru sasa hatua zangu zifunguliwe, ziwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile mikatale walionifunga kwenye miguu ninaiamuru katika kwa jina la Yesu, hiyo minyororo kwenye hatua zangu za maisha yangu leo, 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 katika, ondoka, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Command it out, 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 out. Kila ugonjwa kwenye magoti, amuru kuondoka. Anza kuomba, anza kuomba, jifungue hatua zako, fungua hatua zako, fungua miguu yako, fungua hatua zako, fungua miguu yako. Rosatapa ropokoseketea lebababababababasha yandalabakoria yandalabasata. Kila miguu iliyokuwa imefungwa na ifungua hiyo minyororo, hizo minyororo. Mtu anaota ndoto yuko amefungwa kamba, na amuru hiyo kamba ikatike sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, hiyo minyororo ikatike. Kuna mtu mmoja amefungwa miguuni, ninamfungua kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo miguu, natuma radi, natuma radi, radi ya Bwana ikapige hiyo ardhi iliyokuwa imekamatwa, hiyo ardhi unayoikanyaga imefungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Rapashata peli ya manda la bako, peli ya manda la bashata, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, hatua zangu hazitaenda gizani, bali nuruni. Kwa damu ya Yesu ninakiri ushindi, hatima yangu haitashikwa. Shelabalanananana. Shalanano, malanane, shalanana. Sitaogopa.
Makumi elfu yajapojipanga kupigana nami, sitaogopa. Kuna mtu aliona kama anafuatwa na watu watatu, ilikuwa ni kama maono, watu watatu wanamfuata ili wapate kumuumiza. Attacking kama watu watatu, hawakuwa watu wazuri sana, watu watatu. Nafumba macho, naona watu watatu wamevaa nguo za ajabu ajabu, wanamtisha huyu. Haraka, njoo quickly. Sitaogopa, ogopa Bwana wangu uruhuo, sitaogopa Bwana wangu uko nami, sitaogopa Bwana wangu uko nami, sitaogopa Bwana wangu uko nami. Wewe Bwana ukiwa juu yangu, nani mwingine wewe? Wewe Bwana ukiwa pande wangu, nani awe juu yangu? Bwana nitaogopa. Bwana uko nami, sitaogopa, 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 sitaogopa. Bwana wangu uko nami, sitaogopa. Power, come out. Ondoka, achia huyu mtu haraka. Free. Haya. Funguka. One. Go. Power. Achia tumbo lake, achia maisha yake. Power. Na waadhibu kwa moto, na waadhibu kwa moto. Kuna mtu alikuwa anapambana na ndugu yake, ndugu yako wa damu, unapambana naye kwenye ulimwengu wa ndoto. Haraka haraka, uko na sitaogopa, sitaogopa, sitaogopa kwa jina la Yesu. Hiyo nira ya mafarakano kwenye familia, come out! Kwa sababu wanataka wapambane na wewe. Nasema hivi leo, kila nira ivunjwe, uharibifu wowote, kila uganga, kila uchawi uharibiwe. Hautagombana na ndugu zako, bali utakuwa suluhisho, utakuwa patanishi kwa damu ya Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai. Bwana akupe neema na nguvu ya upatanisho in the mighty name of Jesus. Oh, kila anayepambana na wewe kukuondoa kwenye hatima yako, yeye nampa moto uteketezao umalize na kumvuruga kabisa. Chochote alichochukua cha kwako, hicho kitu mlichokuwa mnagombania, haraka arejeshe, rejesha fire, mighty name of Jesus. Kwa neno la nenda ukamiliki miliki na malango ya maadui zako, mighty name of Jesus. Wala maadui, kwa damu ya Yesu, watesi wangu wapigwe, Na ya kimwili kwa damu ya Yesu. Haraka, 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 haraka. Die, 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 die. Achia, achia. Fire, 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 fire. Shalababababado. Mama, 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 mama. Endelea kuomba. Rapakopa, rapapapapa, lepo, lepo, sotopea, shandurubushaka. Tunafungua malango, tunafungua uchumi, tunafungua baraka, tunafungua heshima zetu, malango yetu, nafasi zetu, tunafungua, tunafungua, tunafungua hizo nafasi, hizo nafasi zilizokuwa zimeibiwa. Rejesha, rejesha wewe uliokuwa umeiba nafasi za huduma, nafasi yetu, achia. Hey, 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 hey. Ndio, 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 ndio. Pray. Watawala, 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 yule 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 baba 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 lina mama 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 urimo, ndio, ndio, ndio. In Jesus, ulimwengu wa roho na viumbe visivyo vya kawaida vinavyotesa hatima yako. Ninaamuru kwa jina la Yesu, hiyo pete na ivua ili Bwana akupe pete iliyo original. Mwanamke, shika kidole chako cha pete. Sharabalakados. Na kuna mtu pete yake ilipotea kiajabu. Pete yake ilipotea kiajabu. Ilikuwa kama ya dhahabu. Kwa kama ya dhahabu. Ingawa sio dhahabu OG, ila alikuwa na pete kama dhahabu. Ilipotea kiajabu. Haraka njoo nikusaidie. Pete hii, kuna wakati unaona unafunga ndoa. Leba shatabarakadosh. Oh, oh. Wewe pete yako ilikuwa ya nyota kama ya uchumba. Eh? Eh. Leo unafunguliwa. Nikiwa na wewe sitaogopa, nikiwa na wewe nina amani, nikiwa na wewe sitaogopa, nikiwa na wewe nina amani.
Sio bure kuomba kwako. Fire of the Holy Ghost. Go! Go! Fire! Fire! Jump! Jump! Go! Endelea kuomba. Touch. Come out!
I know way that's so much silly. But Jesus, if you call my name, I will answer
Obedient.
I am now
Soldier.
in Christ. Led by his confidence from henceforth, no going back, no holding back again. I am now
Kuna watu wanaomba vizuri. Ndio, endelea tu, endelea tu. Maombi yako sio bure. Sio bure kuomba kwako.
Touch.